Tujitahidi kadri inavyowezekana, tuwasikilize watu na malalamiko yao tuyafanyie kazi. Sasa hivi ukiangalia kwa sehemu kubwa tunapokea malalamiko sisi ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais, lakini malalamiko mengi ni kwa sababu watu wana malalamiko wamepeleka katika ofisi za serikali, hakuna mtu tu aliyejali kwa kuwaambia kuna nini, hakuna mtu tu aliyejali kufuatilizia shida zao. Kwa hivyo mtu anakaa na jambo miaka 10 halina majibu, kapeleka barua hakujibiwa, njoo fanya hivyo. Kwa hiyo mimi niwaombe sana kwamba jamani, wajibu wetu mkubwa ni kwa watu, tujitahidi shida zao na ndio tutakapokuwa na effective government. Na kila tunapotoka kutoa marufuku kwa watu, basi tujiulize mbadala wa hii marufuku itakuwa kitu gani? Tuna wajibu kama viongozi kujua hili kwamba tuko kwenye mfumo wa GNU si kwa sababu eti ni siasa au kwa sababu jamani, hii ndiyo mustakabali wa nchi yetu, hii ndiyo future ya nchi yetu. Hili jambo tumeliamua kwa nia ya dhati, tuende nalo kwa nia ya dhati, na ni wajibu wa kila mtu, na ni wajibu wetu kwamba ile dhamira sote kama viongozi kusimama nayo. Nyinyi ndio mtakaoweza kuwa influence hawa watu kwa matendo yenu, kwa mwendo wenu, kwa mnavyokwenda nao. Jamani, haya tumeyafanya kwa maslahi ya nchi yetu.